Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Leo ajenda yetu kwenye kikao hiki cha baraza naona hapa ni moja kwa ajili ya kupokea mpango wa CSR. Mheshimiwa, nadhani kwamba tulikuwa tunasubiri sana kwa hamu hii miradi ya CSR na tumekaa muda mrefu, mlikuwa mkinipigia simu na sisi tunafuatilia kwa ukaribu sana, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye leo taarifa ya miradi ya CSR tumeipata na tumeipokea kwa ajili ya kuweza kuanza miradi hii. Waheshimiwa, mimi kwa kweli nawashukuru sana. Tulipoingia ndani ya halmashauri tumeweza kupambana na CSR hii na tulitolewa maneno mengi sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu amesikia kilio chetu, na leo hii tunaenda kupata hii miradi wilaya nzima. Ni jambo la kushukuru sana. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaongelea hii CSR sasa, tunapokabidhiwa kuanza, inatakiwa tuanze rasmi na bila kuchelewa, kwa sababu taarifa imetoka, tumepokea. Kwa hivyo kilichobaki ni kuanza. Na waheshimiwa, kwa sababu hii ajenda tulionayo ni moja, hatutakuwa na mambo mengi sana. Hiki kikao hakitatuchukulia muda. Hizi hela za CSR kipindi cha nyuma zilituchafua sana, na sasa tunapoenda kuzisimamia sisi, waheshimiwa madiwani, inatakiwa kila mtu asimamie, tusiache hii miradi kwamba tunaachia wataalamu wenyewe. Hii ni kazi yetu sisi waheshimiwa madiwani, na tulihitaji sana, na tumepata hizi hela, na tutakaposimamia kwa haraka, ina maana tuna hela zingine leo ambazo natakiwa mgodi ututaarifu zilizopo mgodini, na leo hii tukimaliza kupitia hizi, inatakiwa turuhusu ofisi ya mkurugenzi CMD ianze mchakato mara moja kwa hela zingine hizo, kwa maana zimetoka, zilikuwa zinatakiwa zitumike mwaka huu za 2021. Kwa hivyo na zenyewe tukimaliza hiki kikao tuhakikishe na zenyewe CMD inakaa inaanza mchakato kwa haraka sana na zenyewe ziweze kutumika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye kipengele hiki cha miradi ya CSR. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema mkurugenzi, ni kweli kabisa tunayo miradi mikubwa na tunahitaji iende kwa haraka. Mimi niseme kwa uwazi bila uoga, ili tuweze kufanya kazi yetu vizuri, lazima ofisi ya mkurugenzi iende wima. Kwa nini niseme hivyo? Tunayo miradi ambayo iko kwenye kata zetu, na anasema tuwe tunatuma message na tunapiga na simu, lakini mainjinia wawezeshwe kuwa na magari ya kukagua miradi kila tunapowahitaji. Mainjinia unawahitaji waje kukagua mradi na maliza wiki 3.
Kama umemaliza wiki 3 mpaka miezi mmoja umeisha, hajafika kwenye kata yako na miradi hii. Sasa wote madiwani wote tuna miradi wote, kata 26 zote zina miradi, na kuna miradi mingine huwa tunapata sio kata zote, wanashindwa kusimamia. Leo hii kama tunazo kwenye kata zote, itaendaje haraka kama hatutatumia hivi tunavyosema? Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, mkurugenzi amesema hapa tuwe na miradi mikubwa katika halmashauri yetu. Ili tuweze kufanya hivyo, atupeleke tujifunze kwenye miradi kwenye halmashauri zingine, tuone wanafanyaje miradi mikubwa na wanapata faida gani. Huwezi kuambiwa leo fungua duka wholesale na wewe una duka la kuuza rejareja, huwezi kufaulu. Kwa hiyo wewe utupeleke tujifunze, tukirudi tuje kusimamia miradi hiyo mikubwa na tubuni njia ya kuweza kufanya miradi mikubwa. Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikupongeza kunipa nafasi hii, na pili kupongeza mwenyekiti pamoja na mheshimiwa mbunge kwa jitihada kubwa ambazo mmezifanya ili leo hii tunaona sasa hizi fedha sasa zinaenda kwenda kufanya kazi. Mimi la kwangu siko mbali na mawazo ya mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mbunge pamoja na ya kwako. Tukiangalia kwenye fedha hizi za CSR, kuna fedha zimetengwa kwa ajili ya ufuatiliaji na usimamizi, ni zaidi ya milioni 22 ambazo zimetengwa. Mimi ningependa kusema kwamba kwa kweli tunapoona miradi, kuna miradi hii ya COVID ilivyokuja, kuna sehemu imefanya kazi vizuri, na naamini kwamba kuna sehemu kubwa sana imefanya kazi vizuri, na kati ya fedha zilizofuatiliwa zaidi sana na hizi fedha. Sasa na sisi kwa sababu tulikuwa tunasubiri hizi fedha kwa hamu kubwa kabisa za CSR, sasa na zenyewe zifuatiliwe kama zilivyofuatiliwa ile fedha za miradi za COVID ambazo kila hatua ilikuwa inafanyika. Sasa mimi siko mbali na Mheshimiwa Wabinagi alivyozungumza, shida kubwa ni kwa wataalamu, manunuzi pamoja na mainjinia. Hapa tuna tarafa nne katika halmashauri yetu ya Tarime, ndani hizi ya tarafa, na kuna baadhi ya watu waliokuwepo hapa mainjinia. Kwa hiyo kama kuna usumbufu kwa kwamba hizi fedha zitumike kwa haraka, basi mainjinia hao wengine basi wapewe kibali na mkurugenzi wafanye hizi kazi wakati mmoja, kila tarafa ipate labda mainjinia wawili wawili. Hii kazi itaenda spidi na naamini kwamba itaisha kwa wakati. Jambo lingine, mawazo haya ya manunuzi, shida iko kubwa kwenye upande wa manunuzi na kukabidhi. Ndio sehemu ambapo naiona hata pale sekondari kwangu imeenda spidi kwa sababu injinia manunuzi walifanya kazi kwa spidi.
Mwenyekiti, mimi yangu mimi wengi wameshazungumza, lakini labda niboreshe kwamba nimemsikiliza mkurugenzi ushauri wake, nimemsikiliza mbunge na wewe mwenyewe, ushauri wote nimeunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo nije na ushauri sawa pamoja. Ushauri wa kwanza, kama walivyoshauri na waheshimiwa wenzangu, ni kweli miradi imekuwa inachukua muda mrefu. Kila mmoja hapa akionyesha namna ambavyo miradi kwake, kila mmoja akaonyesha namna ambavyo imechelewa, na sababu za kuchelewa ni wataalamu. Tunapongezana hapa, injinia anafanya kazi vizuri, hiyo haina ubishi, lakini je, ana usafiri wa kwenda site? Mfano mimi na miradi, huu ni mwezi sasa unaenda na kitu, fundi amemaliza kazi, kukaguliwa tu apewe okay kwamba analipwa. Huu ni mwezi na wiki mbili. Sasa leo tumepata kila diwani hapa amepata mradi. Maana yake site hiyo, pamoja na kwamba mkurugenzi amesema amewapanga kikanda, lakini kikanda wana magari ya kufika site. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nikawa na shauri cha kwanza, fedha mimi siafiki iendelee kukaa mlima, fedha iende site. Kama mimi nimepangiwa ni Nyanungu Sekondari, fedha iwekwe kwenye akaunti ya Nyanungu Sekondari.
Kama fedha imepangiwa Kegonga, iende Kegonga. Sasa kwenye suala la kuja nani apewe kazi, atakapokuwa amepewa kazi kwa namna ambavyo tutakuwa tumejiwekea, lakini lazima tuweke time limit kwamba kwa miezi kadhaa tunahitaji hii kazi iwe imemalizika. Kama mfano ni leo kibali kimeisha kuja, akaunti ziorodheshwe zipelekwe mgodini, mgodi uingize zile fedha kwenye maeneo zilizopangiwa. Baada ya hapo, halmashauri sasa sisi kama ni namna ambavyo aidha ni mkandarasi whatever, ni loko fundi atakayekuwa amepewa madarasa kadhaa, halmashauri inaagiza sasa yule mtu alipo kutoka kwenye eneo husika kwa kiwango ambacho atakuwa ametekeleza.
Unalingana kwa miaka mitatu. Ilihitaji tungepata mtu wa mgodi kwanza watueleze formula hii pesa wanaipataje, wana calculate vipi, mimi sijui. Lakini nakaa ndani ya miaka mitatu wanakulipa kiasi kile kile, ni kama wanakukadiria. Maana mimi najua ni mahesabu yanapigwa hapa, uzalishaji wa mwaka ndicho tunapata gawio la kwetu. Nimejaribu kuangalia pale Geita kwa mwaka ni karibu bilioni 9 na kitu zinakusanywa, na tumejaribu kuulizia, wao wanasema kwa mwaka wanatoa 1%. 0.7 inakuwa ni kama CSR, ipo 0.3 inaingia kama service levy. Wana mahela mengi mno. Sasa sijajua mfumo wa huu mgodi, na mkurugenzi mgodi uko ndani ya halmashauri ya kwetu. Mtu wa madini ana ofisi yake yuko pale, anaangalia, anahakikisha kila kinachoingia kwa siku au kwa mwezi, kila wanavyofunga dhahabu. Mtu wa TRA yuko pale. Kwa nini sisi tukose mtu wetu wa halmashauri na sisi tuhakikishe awe pale kwenye mgodi kwa mwaka, kwa hesabu zinazopigwa tujue ni kweli tunastahili kupata kiasi hicho. Kwa hiyo niombe sana, kama kuna mtu anaijua hiyo formula ni jinsi gani tunavyopata CSR, mwenyekiti aweze kutusaidia ndani ya baraza lako tukufu, pia tuweze kuichangia. Asante sana.
Tunamshukuru mkuu wa mkoa na serikali na halmashauri yetu pia kwa ujumla, na hasa baada ya kuwa hela za CSR zimeruhusiwa, na ni wazi kwamba sasa tutapokea miradi na hasa kwenye kata na vijiji vyetu kule. Kwa ni jambo ambalo tulilitarajia, lakini kingine ambacho leo tumekizungumzia ni kwa baadaye au kwa siku ambazo sio nyingi kutumia miradi ya CSR kwenye miradi mikubwa ya kimkakati. Kwa mfano unapozungumza kule Sirari kuna ng'ombe, kuna mazao ya mahindi, kuna mchele, lakini tukiwa na soko kubwa pale Magena, soko la kimataifa, na mara nyingi tumezungumza hili na imeonekana ni Wizara ya Fedha, lakini na sisi pia tunaweza tukatumia hizi fedha za CSR kwa kujenga soko kubwa kule ambako kwa baadaye tunaweza hata baada ya kuwa dhahabu imeisha kule Nyamongo, lakini bado fedha hizi zinaweza zikafanya miradi ambayo itaendelea kuingiza mapato kwenye halmashauri na serikali. Lakini pia vyuo kama VETA tukapata wataalamu wa fani hizi ndogo ndogo, tukawa na chuo kwa mfano Nyamongo au maeneo mengine ya halmashauri hiyo, na ni imani yetu kwamba fedha tunazo za kufanya hivyo, na hasa kwa kutumia fedha za CSR.